Na mtoto wa kike apigwe ngumi, sawa? Na mtoto wa kike apigwe kofi. Mtoto wa kike anapigwa kwa upande wa ka. Umemwona mwanaume gani ampiga mtoto wa kike na upande wa kanga? Toka upate akili.
Sasa kanga inaumiza.
Maana yake usimuumize sasa. Ndio maana umeambiwa mpige na upande wa kanga. Mwanamke uliyemuoa huwezi kumpiga makofi wala ngumi. Umemuoa kwa sababu maalum za ndani. Mwanamke anapigwa chumbani, wewe unampigaje ngumi? Unampigaje makofi? Kwa hujapokea simu. Hajapokea simu, unajua hajapokea simu kwa sababu gani? Wewe tayari akili yako imeshawaza vitu vya kije.
Alikuwa kwa Juma huyo.
Alikuwa kwa Saidi huyo. Kibao kibao. Akija kukuelezea unaanza kumwomba samani. Akiondoka uenda kupiga goti kwa wakwe. Unaambia mwanamke apigwe babu.
Haya maneno ambayo unaongea Meneja Dingano ndio maneno ambayo unaishi nayo au ni kuzungumza kwenye PTV Tanzania?
Mimi naishi hivyo. Mimi naishi hivyo. Sasa wewe hiki kinu hichi nimtie mwanamke hiki, mimi sina jela.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Bwana, leo mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy anasema kwamba mkisikia amefilisika basi msije mkamsingizia mtoto wa watu, yani Posh Queen. Harmonize akifilisika msije mkasema jamani Harmonize kafilisika kwa sababu ya Posh Queen, kakomba hela zote si na nini jamani. Harmonize anasema kwamba Posh Queen hamchuni pesa na wala hajawahi kuomba hela yoyote, si nini na nini baby, si na nini na nini na nini na nini na mambo mengine. Sasa nikaona nije hapa kwa Meneja Dingano, ana lipi la kuzungumza baada ya Harmonize kusema kwamba akifilisika kusiwe na malalamiko kwa mtoto wa watu Posh Queen. Oi,
Yuko sahihi?
yuko sahihi? Kwa hiyo Posh Queen sio mchunaji.
Ile namba E. Gari mpya ile. Sasa gari mpya geje unafanya nini? Namba A. Mara breki hamna, tairi hamna, sindaedi hamna, lazima upeleke kwa fundi. Ndio maana amekwambia haombi pesa.
Poshi.
Posh. Haombi hela.
Haombi hela kabisa.
Haombi hela nini wakati pesa zipo? Yaani wewe sehemu ina hela unaomba hela nini? So unaona njaa. Sehemu yenye hela unaomba hela nini? Wewe baba yako ana hela, wewe unaomba hela nini?
Sasa una
Una? Kama baba yako ana hela atachokusomesha, atachokupa kampuni bana.
zile hela za matumizi.
Hela za matumizi huwezi kumwomba baba yako bana wakati baba yako ana hela kila sehemu bana. Unatakiwa uende sehemu ukagande pale upate hela. Wewe utamwomba baba yako hela kila siku lini? Maana yake Posho Queen kashaandaliwa mipango ya kutengeneza pesa. Sawa bana. Unajua ukiwa na mwanamke mtengenezee misingi ya kwamba asikuombeombe hela. Umeelewa? Ukiwa na mwanamke kwanza anakuomba hela, hujamtengenezea misingi ya kupata bukubuku. Sasa atamuomba nani hela si wewe? Lazima akuchune. Mtengezee mazingira sahihi ya yeye pale akikaa asubuhi mpaka jioni ataingiza.
Labda Posh Queen katengenezewa mikakati gani mpaka asiombe hela?
Nani?
Poshi.
Posho Queen mwenyewe kwa vizuri. Yaani Posho mwenyewe kabla hajakutana na Harmonize dola ipo. Sasa alikuwa anakuambia kwenye interview zake. Au?
Money talk.
Kwa Harmonize pale ameenda kwa sababu ya penzi. Harmonize ana kila kitu kwenye maisha yake. Posho Queen kuna kitu gani ambacho anaweza kaomba asipewe? Sasa aombe cha nini? Harmonize mwenyewe akiamka atasubana, baby na bahasha hapo. Anapita zake hivi. Ukiona mwanamke anakuomba hela, umtimizie haja zake. Mwanamke hatakiwi kuomba hela. Ukiona mwanamke anaanza kuombaomba pesa, ujue unaanza kumkwepa kwepa.
Mkwepa kwa lipi?
Mbona kipindi hicho mnaanza mapenzi alikuwa kuomba hela? Na mlikuwa wote. Yaani usiku ndio unaanza kupita pita huku na pita chinji. Mwanamke yeyote smart, mwanamke anayejielewa, kama Harmonize anavyokuambia, mtu na nusu haombi hela. Mtu na nusu maana yake yeye mwenyewe anajishughulisha, ana kazi zake za kufanya. Kwa hiyo cha kwake cha kwako kinakaa usiku mezani mbaa. Mume wangu hichi hapa tunafanyaje? Mnatenga huku, mnatenga huku, maisha mengine yanaendelea. Anayeomba hela mchepuko tu. Aliyekwambia wife aka material yuko ndani, anaomba hela nani? Aombe hela apeleke wapi? Akampe nani? Wakati yeye yuko ndani mjengoni. Ndinga zipo, kila kitu kipo. Anaomba hela ya nini? Anayeomba hela ni wale watu wa nje. Baby nakwambia mpaka sasa hivi hujaamka tu uko simu mzima na shida 10,000 lazima utume. Ila mimi nimeamka naye ndani, yuko ndani. Ananiomba hela nini? Wakati najua mke wangu kila wiki anatakiwa afanye hichi. Anataka aende saluni, saluni bei gani kiasi kadhaa. Kila wiki aende shopping, shopping kiasi kadhaa. Hana haja mwanamke kupigia kelele. Ukiamka weka bahasha pembeni, pita hivi. Wala upigiwe simu. Baby mbona nyachala kusuka? Si ameiona? Hawezi kupiga kelele. Kwa hiyo mwanamke sahihi au mwanamke smart lazima hakuombe pesa.
Mwanamke smart, anayejielewa, anayejitambua kwamba mimi ni wife material au naweza nikawa wife material muda wote saa yote, hawezi kumwomba bwana wake pesa hata siku hii. Maana yake mwanaume anajiongeza mapema kabla hajaombwa hela.
Harmonize ni mtu wa kujiongeza.
Of course. Kwani ulionaje kwa babu nini bichi la Kikongo? Sasa alikuwa anajiongeza. Amemwomba samaha, ameona kabisa nimemkosea mara ya kwanza, nimemwomba samaha kuna mabango, akirudi nyumbani basi furaha yake mwanamke ni kumpa gari yenye thamani. Hata kama akipita sehemu wanawake wenzake ajue yes, hiki chombo cha nani? Cha Mnyamwezi. Nani? Konde Boy. Kajala 1, Kajala 2. Akuondoka na kijiji. Akaona isitoshe. Kama mama yake ninaye mimi, huyu ana mtoto, sawa. Mtoto wake sitaki atange tange. Shop. Aliombwa duka. Anajua kutwiti. Yaani sisi wa Makonde tunajua kumtwiti mtoto wa kike anahitaji kitu gani muda huu, anahitaji kitu gani baadaye, anahitaji kitu gani baada ya nusu saa, hataki kitu gani muda huu. Umeelewa sijui? Lakini ukimwacha mtoto wa kike pasipo kumtwiti, kumpa vile anavyo, unajua mtoto wa kike mtoto mdogo, vitu vidogo vidogo tu kwake anafurahi. Sawa? Ukisubiria kuomba kikubwa, kushoto kulia, mmoja anapita huku, mmoja yote umeataka wewe. Maana yake amenihifadhi leo kesho, leo kesho, leo kesho, leo kesho. Siku akija kubutuka ndio milioni 5 unayo. Wakati kulikuwa na 10,000 10,000 za kumpa huyo. Wala asingefika milioni 5.
Kajala bado hajabutuka.
Wapi? Kajala baada ya kuna sasa kuchukua nini kidogo tukaondoka nayo, tuko na yeye wote tufai. Tukapepea. Maana yake yule alikuja kiuchumi zaidi. Ila Poshy Queen kaja kwa sababu ya moyo wa Harmonize. Sasa nimekwambia Harmonize mara ya kwanza alikuwa na vitunguu, akikata hivi macho analia. Sawa bana. Ukikata wewe upande wa pili nalia mimi huko. Sasa mapenzi hayo. Sasa hivi mapenzi pizza.
Pizza tu.
Na kabla mtoto wa kike hajaomba hela, tunajua wajibu wetu. Ndio maana amekuambia hawezi kuchunwa. Kama atafilisika, sisi wenye buku milionea. Sawa? Maana tunahitaji mkwanja. Mtu akishinda, anahitaji gari, anahitaji pikipiki, ndio tutamfilisisha. Lakini kuhusu mwanamke, uongo. Na anaanzaje kufilisika yule? Na buku milionea. Kwa sababu chini hapa ameandika kama nitafilisika basi kubeti. Maana yake mafansi wake ndio watamfilisi Harmonize, si ndio? Kuhusu buku milionea. Umeelewa sijui?
Watamrudisha Mtwara.
Wala na hawezi kurudi Mtwara. Anarudi Mtwara. Mimi hapa siwezi kurudi Mtwara. Akirudi yeye Mtwara na mimi nimerudi Chitoli. Tutamwombea dua miaka yote, tutamwombea dua asubuhi, mchana, jioni. Harmonize aka tajiri. Awe sawa, tuendelee kusupport, tuendelee kula hela. Arudi Mtwara kufanya nini? Tumeshaaga kule. Mashamba anafanya kazi na elimu wako. Sisi tunakoma hapa hapa na Mama Samia Kizimkazi. Hatuendi sehemu yoyote. Hatuendi kokote. Mama Kizimkazi sasa tukienda huko sisi tunamuona vipi? Hatuwezi kwenda sehemu yoyote. Kama mama mwenyewe tumeshamweta hadi pale Mlimani City. Tunaanzaje sisi kupanda gari tukienda Mtwara? Ndoto zetu zimeshatimia, zimeshatoka huko. Sasa hivi sisi ni kula bata tu. Sawa? Ndio maana Mnyamwezi sasa hivi hana bali. Yuko Arusha. Anakula nini? Kuku kwa mrija. Unajua kuku kwa mrija? Profesa jana kwamba fanya kazi kwa bidii ili umonje kuku kwa mrija. Unajua swala hilo? Fanya kazi kwa bidii ili umonje kuku kwa mrija. Sasa hapa anaweza anafanya kazi kwa bidii, anakula kuku kwa mrija.
Harmonize anasema hivi, sikumbuki lini mara ya mwisho. Anasema hivi, anasema kwamba sikumbuki mara ya mwisho labda mnaocheza. Sasa ngoja nisome vizuri hapa. Harmonize anasema hivi, mkisikia nimefilisika msimsingizie mtoto wa watu, hata hanichuni, haniombi hela, sikumbuki lini mara ya mwisho, labda mnaocheza bukua milioni ndo watakao nirudisha Mtwara. Alafu akaweka emoji za kucheka, maana hii nchi ina watu wenye bahati sijawahi ona.
Watu wana bahati ya buku milionea ndo anachokizungumzia hapa. Sasa kama watu wana bahati ya buku milionea ndo atakayemrudisha nani? Harmonize Chitoli. Ila sisi dua zetu harudi Chitoli. Watu wanaendelea kubukua kama kawaida na mitonyo inaingia na kazi zinaendelea na maisha yanaendelea. Na Poshy Queen halambi 1 mia. Poshy Queen tunamfikiria sisi pesa yake.
Nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa John, anasema kwamba anatoka Mwanza, anasema kwamba kiukweli, anasema kwamba da Harmonize hapo ni uongo, kwamba umetudanganya kwamba Poshy Queen hakuchuni pesa, hakuombi pesa. Harmonize umetudanganya kwa kiasi kikubwa sana, huo ni uongo.
Hivi unaelewa maana neno kuchuna? Sisi wa Makonde tumefundishwa hivi. Sawa. Wa Makonde tumefundishwa hivi, sisi kwetu mwanamke hatuchuni. Kusini mwanamke hatuchuni. Mwanamke anasaidiwa.
Kwa hiyo Poshy Queen anasaidiwa.
Hata wewe mkeo unamsaidia. Hadi mimi mke wangu namsaidia. Kwetu sisi neno kuchuna alipo.
Sijui huyu analiwa hela. Hamna mwanamke anayekula pesa mwanaume. Sawa? Ukiona mwanaume analiwa pesa na mwanamke, we bogus. Manake Dingano zi achana mwanamke, weka buku pale, bukua milioni. Ukiona mwanamke, ukiona mwanaume unaombwa hela, si ndio? Wewe uko timamu. Mwanaume aombwi hela kwa mtu wake wa karibu. Maana yake unazijua sheria za mkeo, anahitaji kitu gani, mwezi huu anataka nini, wiki hii anataka nini, kesho mke wangu aenda kazini avae nini, kesho anataka apendeze vipi, kesho apande gari gani, kesho aendeshe gari gani. Ndio mwanaume, ndo kazi yako hiyo, kumtreat mwanamke. Yaani mwanamke pakaje kuomba pesa saa ngapi? Ukiona mwanamke anaweza kuomba pesa, basi ujue ameshaanza kuomba wenzio wenzako. Na unapita naye huko. Kweli, yaani mimi mwanamke hata achukue pesa yangu kiasi gani, sawa, hawezi kunipeleka maisha yangu ya umaskini hata siku moja. Kama kweli nimeomba Mungu na nimetoka maisha hayo mpaka hapa, mwanamke hana nafasi mimi kunifilisi. Ukiona unafilisika, haja kufilisi mwanamke, umejifilisi mwenyewe na tamaa zako za starehe. Mwanamke hawezi kumfilisi mtoto wa kiume. Toa hicho kitu. Marafiki wanaweza kumfilisi nani, rafiki wa kiume, sawa. Lakini mwanamke ukiona unaambia bana mwanamke huyu amemfilisi Dingano, basi ujue Dingano akili zake zilikuwa pumba. Ndio maana ikafika kipindi kafilisi mwanaume dunia mzima afilisiwi na mwanamke, anajifilisi mwenyewe. Ndio maana naambiwa ndoa hamna anayeharibu, ndoa unaiharibu mwenyewe. Linex alishaimba.
Linex.
Ndoa unaiharibu kwa mikono yako mwenyewe, wala hamna mtu wa pembeni kuja kuharibia ndoa yako, hamna. Sawa, hiyo ni akili mbovu, sawa bana, na ni akili ya umaskini kumuogopa mwanaume mwenzako anakuja kuharibu ndoa, au kumuogopa shoga yake anakuja kumharibu ndoa. Hamna shoga anayeharibu ndoa kama kweli mwanamke iko timamu, sawa, na hamna mwanaume anayeharibu ndoa kama kweli uko timamu. Hayo maneno yapo, marafiki wapo, mashoga wapo, maneno ya ovyo ovyo yapo, lakini hamna ndoa inayovurugika kwa sababu tu ya mtu fulani karibu ndoa fulani. Uongo. Huyo mwanaume mwenyewe ndo ameharibu ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, au huyo mwanamke mwenyewe ndo ameharibu ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Posho Queen bado ipo sana.
Ati
Na hatuchuni, sawa? Na sisi kwetu kama nilivyokuambia, mwanamke sisi hata kama kila pesa tunamsaidia. Yaani maana yake tunamsaidia. Hata kitabu kinaongea, kuna kitabu ambaye neno kuchuna, hamna. Umeshaambiwa mtoto wa kike anahitaji kukumbushwa kila sekunde ulichomwambia jana. Wewe unafahamu swala hilo? Kwa hiyo wewe utakumwambia mtoto wa kike hapa, kesho pika wali. Mkumbushe tena usiku, mkumbushe tena asubuhi, mkumbushe tena mchana. Ndo walivyo na kitabu kinaongea hivyo. Sasa wewe utakuishi na mwanamke kama mwanaume. Makofi, ngumi, a. Wewe umeshaambia mwanamke anapigwa kofi. Mwanamke apigwe ngumi wala kofi. Wewe unajua swala hilo? Kitabu kinaongea mwanamke apigwe kofi wala ngumi. Fahamu swala hilo? Lakini tunaona hapa watoto wa kiume anampiga mwanaume, tunasema labda Tyson na Mayweather wanapigana. Mtoto wa kike mwili wake sio kupigwa. Mtoto wa kike ametengenezwa na Allah, sio kwa sababu ya kupigwa.
We.
Mtoto wa kike ametengenezwa na Allah kuja kutufariji sisi watoto wa kiume. Na mtoto wa kike apigwe ngumi, sawa? Na mtoto wa kike apigwe kofi. Mtoto wa kike anapigwa kwa upande wa ka. Umemwona mwanaume gani anampiga mtoto wa kike na upande wa kanga? Toka upate akili.
Sasa kanga inaumiza.
Maana yake usimuumize sasa. Ndio maana umeambiwa umpige na upande wa kanga. Mwanamke uliyemuoa huwezi kumpiga makofi wala ngumi. Umemuoa kwa sababu maalum za ndani. Mwanamke anapigwa chumbani, wewe unampigaje ngumi? Unampigaje makofi? Kwa hujapokea simu. Hajapokea simu, unajua hajapokea simu kwa sababu gani? Wewe tayari akili yako imeshawaza vitu vya kijinga.
Alikuwa kwa Juma huyo.
Alikuwa kwa Saidi huyo. Kibao kibao. Akija kukuelezea unaanza kumwomba samani. Akiondoka uenda kupiga goti kwa wakwe. Unaambia mwanamke apigwe babu.
Haya maneno ambayo unaongea Meneja Dingano, ndio maneno ambayo unaishi nayo au ni kuzungumza kwenye PTV Tanzania?
Mimi naishi hivyo. Mimi naishi hivyo. Sasa wewe hiki kinu hichi nimtie mwanamke hiki, mimi sinaenda jela. Sasa mimi niende jela kwa sababu ya nini? Yaani kwa nini nijitafutie matatizo ya kwenda jela kwa sababu ya kumpiga mtu? Kwa nini yani? Kama nataka kupigana sinaenda kupigana na mwanaume mwenzangu huko. Kwa nini nimpige mwanamke? Mimi mama watoto wangu au mke wangu kama anasikia huko, sije kumpiga hata siku, kwa sababu yeye mwenyewe akimpiga mwanangu nagomba naye. Mtoto apigwi. Ukimpiga mtoto unamfundisha nini? Usugu. Si ndio? Mwanamke ukimpiga unamfundisha nini? Kudanga. Kwa sababu naamini kabisa ukirudi amani hamna. Aenda kufanya mpaka akirudi basi ndio mpige vizuri analala. Tayari kashaenda kufanya mambo yake. Lakini mwanamke anatakiwa kutunzwa. Tumefundishwa hivyo sisi, kumtreat.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.